Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua kuwa tuko kwenye mwezi mtukufu na kwa maslahi ya muda, naomba kuwatambua waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa kwa nafasi zenu na itifaki zake na heshima zenu, na nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufikia hatua hii katika tukio hili la leo la kihistoria la mahafali ya kwanza ya shahada ya sayansi ya kijeshi yanayotolewa kwa ushirikiano wa uhasibu wa Chuo cha Uhasibu Arusha na Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli. Kwa unyenyekevu mkubwa, napenda nitumie fursa hii kukushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa kukubali kushiriki nasi hapa siku hii ya leo, na kwa niaba ya Wizara, Bodi na Management ya Chuo cha Uhasibu Arusha na Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako adhimu na kutukaribisha katika eneo hili licha ya kutambua kuwa una majukumu makubwa ya kitaifa, ukaamua kutunuku wahitimu wetu hawa 143 shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi. Nichukue fursa hii pia kuvipongeza vyuo vyetu viwili, Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli na Chuo cha Uhasibu Arusha, kwa ushirikiano wao na kutuwezesha kukusanyika hapa kuona matunda ya kazi nzuri walioifanya. Nichukue nafasi hii kukuahidi kuwa Chuo cha Uhasibu Arusha kitaendelea kuwa mshirika mwenza katika kutoa elimu bora ya kijeshi, lakini pia kuongeza nyanja zingine za ushirikiano baina ya vyuo vyetu. Aidha, kwa namna ya pekee napenda kutoa pongezi kwa wahitimu wetu wote kwa bidii yenu katika masomo iliyowapelekea kufaulu mitihani yenu na hivyo kustahili kutunukiwa shahada leo. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, nafurahi kukujulisha kuwa mwezi Februari mwaka huu, yani 2021, chuo kimetambuliwa rasmi kimataifa kuwa kinakubaliwa kuwa kituo cha mafunzo ya Bodi ya Wahasibu wa Kimataifa, yani ACCA, ambapo kwa nchi yetu ni kituo pekee na kwa Afrika Mashariki ni miongoni mwa vituo vitatu vyenye usajili huo, vingine vikiwa ni kile kilichopo Kenya. Hivyo niendelee kuwasihi wataalamu wa uhasibu popote hapa nchini katika sekta ya umma na binafsi kuendelea kutumia fursa hiyo tuliyoipata katika IIA ili kupata mafunzo yanayotambuliwa kimataifa. Haya ni mafanikio makubwa kwa chuo hiki, na naomba nikuhakikishie kuwa wizara yangu itaendelea kuimarisha chuo hiki na kuhakikisha kuwa kinakuwa kwa kuzalisha wahitimu wenye weledi na wa kutosha katika nyanja mbalimbali. Aidha, tutaendelea kushughulikia changamoto mbalimbali za chuo hiki katika ngazi za kitaasisi na kushughulikia changamoto mbalimbali za kitaaluma. Kwa wale wahitimu wa kiraia, wahasibu walioko maofisini na wale wanaoshirikiana na chuo hiki cha kijeshi katika kuandaa wataalamu, nitoe rai tuendelee kuilinda heshima hii tuliyoipata ya kushirikiana na wenzetu wa jeshini wa kimataifa na wale waliotupatia tunu hii ya kuwa kituo kimojawapo kinachokubalika kimataifa, kwamba tulinde heshima hii kwa hadhi kubwa. Mheshimiwa Rais, katika kumalizia tu nalisema hili nikiwa namaanisha wale wahasibu ambao ni matoleo, yani product za chuo chetu hiki, Walinde heshima hizo kwa kufanya kazi kwa uzalendo kama mkuu wa chuo alivyosema, na kwa weledi mkubwa, ili tuendelee kupokea heshima hii ya kupokea mitaala ya wenzetu, lakini pia na wataalamu wa kutokea maeneo mengine. Katika kumalizia tu, Mheshimiwa Rais, nitoe kisa kidogo. Iliwahi kutokea wakati tunapanga masomo ya kwenda kusoma kidato cha tatu na kuendelea. Wakati tunajipangia, wengine wakasema wanaenda kusoma uhandisi, wengine sheria, masomo yanayofanana na mikondo hiyo. Akatokea mwenzetu mmoja, yeye akasema anaenda kusoma uhasibu. Sasa katika kushawishiana tukamuuliza, kwa nini umeamua kwenda uhasibu? Akasema, ndugu zangu, ninyi mtahangaika na karatasi, mimi kule ninakoenda hela ni nje nje tu. Sasa kwa Kileiman alikuwa anaongelea kwamba yeye hela ni nje nje tu, kwamba anaweza akachukua muda wote ule. Bahati ikawa njema, tukaendelea na masomo, tukakutana chuo kikuu. Tulivyomaliza chuo kikuu, kama alivyosema Mheshimiwa Spika jana, swala la uaminifu, ajira yake ya kwanza akapata akiwa mhasibu. Mahesabu yakaja yana hasara kubwa sana. Ilikuwa taasisi ya kiimani, kwa hiyo wakamsamehe tu, akamwambia rudisha hasara hiyo, tunakusamehe, hamna kesi. Akaenda kwenye shirika moja la sekta binafsi kubwa tu, hesabu zake za kwanza na hasara kubwa. Sasa wale wakampeleka na kesi. Mheshimiwa Rais, unaweza ukaona kwamba mhasibu huyu alipanga kuiba tangu yuko kidato cha pili na akaiishi ndoto yake ile mpaka alipofika miaka 10 baadaye akatekeleza maono yale aliyokuwa nayo. Sasa ni vyema tunapopata fursa hizi tulinde weledi na uzalendo ili taasisi yetu hii ambayo imeaminiwa na wenzetu hawa ambao wana heshima kubwa wa jeshini, lakini na hawa wa kimataifa, iweze kuendelea kuwa na heshima hiyo. Mengi ameyazungumza Mheshimiwa Rais, mengi ameyazungumza mkuu wa chuo. Mimi jukumu langu lilikuwa dogo tu la kukukaribisha. Baada ya kusema maneno hayo machache kwa unyenyekevu mkubwa, naomba kukukaribisha uweze kutunuku zawadi na vyeti kwa wahitimu walioko mbele yako na ratiba nyingine iweze kuendelea. Mheshimiwa Rais, asante sana. Asalamu alaykum.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata hivi sasa ni kutoa zawadi kwa wahitimu waliofanya vizuri zaidi na kutunuku shahada ya kwanza ya sayansi ya kijeshi kwa wahitimu.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.
Kwa.